Kitana. Kitana.
Chifu, nimeleta taarifa juu ya vifo vinavyoendelea katika hii himaya ya Mantare. Nimejaribu kufanya uchunguzi. Mwanzoni sikuweza kugundua kwa vifo hivi vinasababishwa na nini, lakini baada ya kufanya uchunguzi kwa kina nimekuja kuona kabisa dhahiri kuwa vifo hivi havina tofauti na vile vifo vya awali ambavyo vilikuwa vikisababishwa na Kopako.
Hii inawezekanaje? Wakati Ngalewa alishaniambia ameudhibiti mzimu wa Kopako na hauwezi kufanya mauaji mengine kwenye himaya. Iweje leo tena urudi?
Sielewi chifu, na sijui tufanye nini, kwa sababu vifo vinazidi kuendelea kuongezeka. Wanahimaya wote wa Mantare wamejawa na hofu.
Inabidi apatikane Ngalewa.
Naomba nikuombe kitu kimoja.
Niambie chochote kile. Kwa sasa naweza kufanya chochote kwa ajili yako.
Nataka uache pombe.
Eh? Nipo tayari.
Una uhakika na unachokisema?
Kwa ajili yako nipo tayari kufanya chochote kile.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Wewe. Si nilikuonya achana na Zengeni mtoto wa chifu. Hutaki kusikia. Kwa hiyo wewe ni sikio la kufa.
Nisikilize kwa makini. Kwenye chochote ambacho wewe unakifikiria, hata mimi nakifikiria hivyo hivyo. Najua nini cha kufanya. Najua nini nifanye kwa wakati gani. Kwa hiyo naomba uniache. Niache.
Lakini wewe uchungu unaodhani wewe unao, mimi ni maradufu. Ninaumia na unayoyapitia. Kwa hiyo nimeshakwambia wewe tulia. Ngoja maelekezo kutoka kwangu. Mipangilio yote mimi ninayo ya mafanikio yako.
Nisikilize kwa makini. Hayo maumivu ambayo wewe unayaona, mimi nimekuwa nikipitia kwa macho. Wewe haukuwepo kipindi mimi napitia. Kwa hiyo unatakiwa uniache. Niache tafadhali. Najua nini cha kufanya kwa wakati gani na nini nifanye.
Wewe unaongea na nani? Na ndio maana nimekuambia uache pombe.
Twende.
Mwenye mkuu, ninashukuru sana kwa msaada wako. Nimekuwa hapa kwa muda, lakini nadhani sasa ni wakati wa kuondoka. Nimeona Mantare kinahitaji na siko tayari kuendelea kubaki ili hali watu wangu wanaendelea kuangamia na kuteseka. Kila nikifumba macho ninasikia vilivyo na himaya ya Mantare wakiita jina langu.
na kuhitaji msaada wangu. Hivyo nadhani sasa ni wakati.
Oyo. Ngalewa, mimi siwezi kukuzuia, hasa maono yako yanapoona. Ni kweli tumeishi kwa muda mrefu tu hapa, na kama ulivyozungumza, ni wakati sasa wa kurudi huko ulikotoka. Mimi sina uwezo wa kukuzuia, isipokuwa ni kukutakia kila la heri huko uendako.
Ninashukuru sana. Wema wako nitaukumbuka daima.
Ngalewa, sisi ni ndugu. Kwa hiyo huu msaada sikumpa mtu baki, nimempa ndugu yangu. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kukusaidia wewe. Ngalewa, usiondoke. Tunu, Tunu,
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa ngalewa mama wo.
kama ulivyoniambia, kwa sasa hauna msaidizi. Huyu ni Tunu, ni msaidizi wangu, na kukabidhi wewe aende akawe msaidizi wako huko unapokwenda.
Unasema kweli kabisa. Kama unavyojua, uti wa mgongo wa himaya yetu ni kilimo. Mambo mengine yote tunafanya, kufuga, sijui kufanya shughuli zingine zote, hiyo ni bashiri tu, lakini uhakika ni kilimo.
Na bila shaka mbegu bado unazo.
Mbegu ninazo nyingi.
Ehe, Nombo, achana na ule mkurukurubushi. Huu unaitwa mgendanyi. Huu una balaa. Yaani ukiuchemsha na ukautumia, mapambano yanaanza leo leo tu, na mke wako atakupa heshima. Mambo ya mbele geje nyonyo mehamna tena.
Hivi Manyakenda, wewe unachokiongea unakijua kweli? Eh? Yule ni rafiki yangu kabisa, na hakuwa akijua haya mambo yote ambayo tulikuwa tunawasiliana mimi na wewe. Wewe kwa nini leo unafanya kitu kama hiki? Hakuwa anajua huyu.
Hivi itakuwa nimeongea eh?
Umenidhalilisha Manyakenda, ile ni siri yetu mimi na wewe.
Ila hajajua tunaongelea nini. Hawezi kujua kwamba wewe ni ambelegeje. Hawezi akajua kwamba wewe ni nyonyomi, kwa sababu nimekuelekeza tu dawa, atajuaje?
Umeniuzi Manyakenda, umenikera. Unaona kabisa mtu mgeni kabisa yule, hujawahi hata kumuona kwenye macho yako, unakuja unalopoka. Wewe umeshindwa hata kunisubiria kweli?
Nitakuwa nimetoa siri eh? Nimeabwaga
Yaani umeatapanya, yani kwanza umeharibu kila kitu.
Nombo, lakini mimi nakusaidia dawa. Ujue siku zote dawa haifichwi eh?
Mambo ya siri kaka, kwani unafanya hivi? Unanizalilisha mimi, nitaweka wapi mimi uso wangu?
Basi hawezi kumwambia mtu mwingine, yeye atabaki nalo yeye tu, na mimi siwezi kumwambia mwingine. Kwa hiyo kama kajua atakuwa amebaki kujua huyu huyu tu. Na leo si unapona eh? Nimekuletea hiyo. Zingatia dawa hiyo, mgendanyi ni balaa.
Haya we, haya we, unizee mara we mama, haya we, haya we, haya we.
Nini hiki unafanya? Ni kwa nini umeondoka na maiti ambayo inatakiwa kutolewa sadaka, na ilihali unajua kwamba ni zamu yako? Uone kwamba wanacheza na maisha yako? Na ni bora nimekuona mimi. Vipi kama mkuu angekuona? Unadhani nini kingefuata?
Kabura ni mwanangu wa pekee. Nimefanya hivi, nahitaji kumtorosha katika himaya hii ili washirika wasimle nyama, na huko nitakapompeleka hakuna mtu mwingine atakayemuona, hata mkuu hatamuona. Nampenda sana mwanangu, siwezi kumwacha aliwe nyama.
Hata mimi nilimpenda mke wangu, lakini nilimtoa. Na siku ambayo nilikuwa namtoa mke wangu sadaka, ulikuwa unafurahi sana kumla nyama. Leo cha kwako kichungu. Na unafahamu kabisa sadaka ni kitu ambacho wewe unakipenda. Sasa kwa nini umeitorosha?
Naomba nisaidie, naomba nisaidie, na usimwambie mkuu kuhusu hili swala.
Hilo haliwezekani. Sadaka ikisha toka haiwezi karudi.
Kulebe, kulebe, haya mama kulebe, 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 haya mama kulebe, haya mama kulebe,
Karibu.
Asante sana mama.
Habari za huko?
Ni nzuri sana mama.
Vipi, imekuwaje?
Moyo wangu umejawa na furaha isiyo na kifani. Nimemwona msichana mrembo sana huko nilipokuwa. Nahisi kama nakubali kumuoa.
kulebe, kulebe, kulebe,
Habari ya safari yako?
Ni salama baba yangu. Pia naomba unisamehe sana mzee wangu. Na mama naomba unisamehe.
Sawa babangu.
Kiukweli nahisi kama nataka kumuoa yule binti.
Huyo ndio Geza. Huyo ndio Geza mwanangu mimi aliyetoka kwenye mgongo wangu. Hilo ndio zao langu. Hilo ndio dume langu la mbegu. Yeye ndio mrithi wa utawala huu wa himaya ya Sumve. Ndio huyo nilikuwa namtaka, Geza ndio huyo.
Asante mzee. Pia nilikuwa na furaha sana. Nikasema leo siwezi kulala bila kuja kukupeni hii taarifa nzuri. Ndio maana safari yangu imekuwa moja kwa moja nilipotoka huko mpaka hapa nyumbani kwanza niweze kuwahabarisha.
Jambo jema, ni jambo la kushukuru. Huo ndio ujasiri wa mwanamume, huwa anafanya maamuzi ya mara moja bila kufikiria mara mbili.
kulebe, kulebe, haya mama kulebe, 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 haya mama kulebe, haya mama kulebe.
Faru, vifo kwenye himaya vimezidi kuwa vingi. Na imekuwaje Kopako amerudi kwa kasi kiasi hiki?
Malkia Nandela, hata mimi sifahamu. Lakini chifu ametoa tamko kuwa atafutwe Ngalewa popote alipo, na mpaka sasa sifahamu wapi Ngalewa alipo.
Na vipi kama Ngalewa atachelewa kufika na Kopako akawahi kutufikia? Na unafahamu fika mimi na wewe ni wahusika wakubwa wa kifo cha Kopako.
Malkia wangu, haya makazi ya chifu yanalindwa na mababu wa mababu, hivyo ndo maana mpaka leo hujawahi kuona Kopako akisubutu kuingia hapa ndani. Nikuombe na nikushauri malkia wangu, ili uendelee kuwa salama, usitoke nje na mipaka ya chifu. Kaa hapa hapa ndani, Kopako hawezi kukugusa kwa chochote.
Naomba ufanye hivyo Faru, usalama wangu upo mikononi mwako. Nimekuwa na hofu sana.
Ondoa shaka, usalama wako bado ni jukumu langu.
Nataka unisaidie kitu.
Ni kitu gani hicho?
Sihitaji kuolewa kwenye sherehe za mavuno. Nampenda sana Maginga, na wewe mwenyewe unajua hilo. Naomba unisaidie.
Zengeni, hivi una akili wewe? Yaani unataka unishirikishe mimi kwenye upuuzi wako? Wewe Maginga atakupa nini? Nimeshakwambia mara ngapi kuwa sitaki kukuona na Maginga. Sasa ukiendelea, hizi taarifa nitazifikisha kwa chifu.
Zumo, usichokijua, inajua vitu vingi sana kuhusu wewe. Inajua kama unatokaga ndani ya himaya. Na ndio maana nimekufuata wewe kama kaka, nikijua wewe ndio msaada wangu wa pekee. Hakuna mwingine yoyote anaweza kunisaidia isipokuwa wewe.
Sawa, nitajaribu.
Kama utafanya hivyo, nitafurahi sana.
Kazi yako tayari nimeshaikamilisha na Zumo tayari ameshaamini maneno yangu. Kila nilichomwambia tayari kimemkaa akilini. Sasa kilichobaki hapa sasa hivi ni yeye kushuhudia kwa macho yake.
Kazi nzuri sana Chaba. Na kuhusu kujionea kwa macho yake, hilo niachie mimi.
Sawa. Ila vipi kuhusu siri zangu?
Kama nilivyokuahidi, kuhusu siri zako nitabaki nazo mpaka kifo. Hilo ondoa hofu. Lakini kazi yako haijaisha.
Kwani unanishangaa Koku?
Kaisila, ninachokiona naota au ni uhalisia?
Uhalisia wa nini?
Mimi nipata taarifa zako wewe hauoni?
Ni kweli nilikuwa na matatizo, lakini nashukuru miungu kwa sasa niko sawa. Alafu hizi taarifa umezitoa wapi?
Atakuwa ni nani mwingine kama sio Manyakenda? Tena kanipa habari nyingi tu na sio hizo tu.
Mambo gani mengine?
Amesema mama mkwe wako ni mchawi na yeye ndo kamua wifi yako Kabula.
Koku, tutakwazana sasa hivi. Sihitaji mwanaimaya yoyote yule aingilie maisha yangu mimi pamoja na familia yangu. Alafu wewe na huyo Manyakenda wako. Sitaki mwe mnaingilia mambo yangu mimi na familia yangu. Na siku nyingine usinisimamishe kwa ajili ya kunipa umbea umbea wenu.